الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza, na yeyote miongoni mwetu aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola akamuacha katika upotovu wake, hakuna binadamu yote anaweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayomsaidia kila Muislamu ni pale ataishi afikie kufa anaamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tunakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume na mafunzo aliyotufunza mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mungu ametuamrisha, anasema enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali sio Muislamu. Tunaomba Allah atujalie sisi wote pindi wamoja miongoni mwetu atafikia mwisho wa uhai wao, Mungu awape taufiki awafishe ili hali ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu huwa tunapeana nasaha kabla ya darsa. Nasaha yetu ya leo itatembelea mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala fa'alu lima yurid. Mwenyezi Mungu mtukufu anafanya anachokitaka kwa hikma anayoijua yeye, na haulizwi Mwenyezi Mungu kwa nini amefanya hivyo, lakini yeye anayo haki ya kutuuliza sisi kama viumbe wake kwa nini tunafanya haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba binadamu tabaka tatu. Binadamu, kila mtu ambaye ni binadamu ni mtu, hatoki nje ya tabaka tatu. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba akawapa taufiki, uhusiano wao na Mungu ni mzuri na uhusiano wao na viumbe wenzao ni mzuri. Hao ndio daraja ya kwanza. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Uhusiano wao na Allah mzuri, kunako ibada alhamdulillah, wanatekeleza kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu, kila mmoja sawa na uwezo. Ni amri alitoa Allah, fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kadiri muwezavyo. Na wanaacha kila alichokataza Mungu na kila alichokataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuchagua wala kubagua. Hiyo tabaka ya kwanza, wapo katika binadamu, wapo katika majini. Uhusiano wao na Mungu mzuri, uhusiano wao na viumbe mzuri. Kisha kuna tabaka ya pili, Mwenyezi Mungu amewaumba, unawakuta wao uhusiano wao wao na Mungu mzuri, kunako ibada wanatekeleza alhamdulillah, lakini uhusiano wao na binadamu wenzao mbaya, wapo pia hao. Kisha kuna tabaka ya tatu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, uhusiano wao na Mungu mbaya, kwa lugha nyingine hawatekelezi ibada, kwenye shirki wapo, kwenye bida wapo, kwenye kabairi dhunub, yale madhambi makubwa makubwa wapo, kwenye muhlikati, yale madhambi yanayoangamiza wapo. Na vile vile uhusiano wao na binadamu mbaya, yani na binadamu wenzao wanawalani, na hata mbwa barabarani akipita mbwa imelala ikimuona inamkimbia, kwa sababu anajua huyu atanipiga jiwe. Wapo binadamu kama hao. Kila mmoja anatakiwa ajichunguze alivyo yeye, yuko katika tabaka ipi. Bali linsanu ala nafsihi, kila binadamu anajijua. Kaa chini utafakari, je, wewe uhusiano wako wewe na Mungu ni mzuri na uhusiano wako wewe na binadamu wengine ni mzuri? Huwezi kupendwa na watu wote. Fanya utakachofanya, hautopendwa na watu wote, na hauwezi ukawaridhisha binadamu wote, na hauwezi ukachukiliwa na binadamu wote. Kikubwa, jilinde na ujikite wewe, usiwi ni sababu ya kuchukiliwa. Waache watakao kuchukia wakuchukie kwa sababu ya tabia zao mbaya au husda na chuki ambayo wanayo kwako.